Hujambo, karibu sana kwenye SalamaNa kukaribisha katika maongezi haya ambayo huwa yanachukua kama lisaa ama zaidi, kama mgeni mwenyewe atakuwa na mengi ya kusema na mimi nitakuwa na mengi ya kumuuliza. Na kushukuru wewe kwa kutuangalia popote pale ulipo, na kama unatusikiliza, napenda tu nimuintroduce mgeni wetu wa leo. Yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club, moja kati ya klabu kubwa sana hapa barani Afrika. Yeye jina lake anaitwa Mwina Seif Mohamed Kaduguda. Ndugu zetu kule wanamtambua kama Simba wa Yuda. Mimi ni Salama, unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram pamoja na Facebook. Hii ni Salama na Kaduguda. Shikamoo baba.
Marhaba, habari za leo?
Salama tu mzima.
Alhamdulillah, habari za kazi?
Mungu anabariki na wewe.
Mungu mkubwa, tunamshukuru Allah.
Nashukuru sana umeacha mambo yako na umekuja, na hongera sana kwa ubingwa mara mbili.
Ni mbingwa mara tatu.
Okay.
Hii ambayo haijesha itakuwa mara nne.
Ah. Oh, okay, by the way, my bad. Sio mbaya sana. Kwa hiyo una uhakika mwenyekiti, raundi hii pia tunaenda zetu ya nne?
Mimi na uhakika ni zaidi ya 100%. Kwa sababu nadhani tumejipanga vizuri, tumesajili vizuri, tuna mipango mizuri, tuna amani ndani ya klabu ya Simba, tunashirikiana vizuri kwenye bodi yetu, hatuna mazonge mazonge. Tukiwa na mtu mwenye tatizo tunakaa kwenye bodi, tunamaliza ndani kwa ndani. Hatutaki mambo yetu yatoke nje, na yakitoka nje tunayaabsorb ndani, tunajadili kwa nini limekuwa hivyo, tunamaliza ndani ya Simba Sports Club.
Sasa swali langu la kizushi hapo kidogo. Kuna habari kila siku mpya kuhusu Simba.
Ndio.
Kama sio ya mchezaji anaondoka, basi ya kocha kagombana na mchezaji. Kama sio hiyo itakuwa ya mwekezaji. Kama sio ya mwekezaji itakuwa ya CEO. Hizi kama viongozi, ni kitu ambacho huwa mnakitarajia ama huwa na nyinyi mnakutana nayo buba kama Salama anavyokutana nayo asubuhi kwenye mitandao ya kijamii, na huwa mnadili nazo vipi?
Kwanza naomba nikwambie kuna vitu viwili. Kuna kiongozi kama kiongozi, kama yeye. Kwa mfano kama mimi Kaduguda, nina umri wangu, nina uzoefu wangu na nina elimu yangu. Hivi ni vitu ambavyo ni faida kwangu mimi. Nimekaa kwenye mpira muda mrefu. Ni katika legends wa mpira katika nchi hii kwa maana ya kuongoza. Nimeanza muda mrefu, nimekulia humo na zeekea humo na hakika nitafia kwenye football, especially Simba Sports Club. Kwa sababu mimi ukinitoa wiki moja tu kwenye football, sijui kama nitaishi. Sasa na samaki umemtoa kwenye maji, umemweka nchi kavu. Mimi kama kiongozi kwa uzoefu wangu, nasema hivi, mti wowote wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ni nadra sana kuwakuta watoto wanapiga mawe kwenye mwarobaini, kwa sababu hakuna kitakachopatikana pale, lakini machungwa, kwa maana ya mchungwa, mwembe. Simba Sports Club ni klabu ambayo inajipambanua. Na napenda niwaeleze watazamaji wetu wote wanaonitazama katika eneo lolote ambalo East African TV inafika. Nchi hii hakuna klabu kubwa, kuna klabu kongwe. Klabu kongwe na klabu kubwa ni vitu viwili tofauti, sawa na mbingu na ardhi. Klabu kongwe maana yake Simba na Yanga ni klabu ambazo zina muda mrefu, lakini zimedumaa mithili ya mtoto ambaye ameugua kwa shakoo, ukuaji wake unakuwa na matatizo. Lakini sasa Simba Sports Club tumeamua kwa dhamira moja na kauli moja kuondoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa. Ni safari ambayo tumeianza rasmi kabisa 2018.